Mngefanya abortion mngechezea kweli? Ah, mimi ni wa nguvu, sawa? Mungu awabariki.
Haleluya! Wapi makofi? Basi naomba kabla hii kazi ijaendelea, watu wa Mungu, hii ni ibada kama ibada zingine na mahubiri tumeyasikia na neema iko kwa madhabahu. Naomba tutoe sadaka zetu wakiwa wamesimama hapo, mtu na mamake na babake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutoe sadaka zetu za siku ya leo. Baba, asante kwa sababu ya sadaka ya harusi katika neema ambayo umetupatia siku ya leo. Hii ni ibada kama ibada zingine. Naomba kibali chako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Basi tunaweza kuweka sadaka zetu kwa haraka. Kimbia ya mkombozi.
Sikustahili
Neema, neema ya Bwana.
ya Mkombozi, neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Haleluya Yesu. Ni neema. Leta sadaka yako kwa haraka. Fika haraka. Thank you Jesus.
Neema sikustahili, neema ya Mkombozi, neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana.
Amina. Kama bado unaleta sadaka yako kwa haraka tafadhali. Kwa haraka tafadhali. Asante Yesu. Hii kitu unapanda hapa ni ya neema kwa watoto wako na generation to come, because this is a prophetic service. Na Mungu wa amani atazidi kutubariki tunapokuwa tunafanya kazi hii katika jina la Yesu. So ninaomba tuweke tuweze kukamilisha hiyo ibada na itakuwa ya baraka sana. Itakuwa ya baraka sana. Asante. Basi hebu turudie hayo maandiko tuone kile walikuwa wanasema. Wanasemaje kwa hiyo maandiko? Naomba Asha, unaweza kutoa kikapu cha sadaka kwa jina la Yesu.
8 inasema, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Rudi, rudi, rudi hapo nyuma.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Kwa sababu hiyo. Sasa baba na mama nisaidie, na sijui kama msichana pia anakuanga na, wamesema mtu ama wamesema mvulana?
Mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamesema mtu ama wamesema mwanaume?
Mtu.
Kuna kitu hatuelewani. Wanawake, hii mnasemanga ati mother's boy, lakini pia kuna mother's girl.
Hey.
Mtu, guza mtu aliye karibu na wewe, mwambie wewe mtu. Mtu wa kwanza ni wewe. Kwenda guza wenzako tabia mbaya. Guza mtu mwambie wewe mtu. Wewe mtu. Sikia maandiko. Kwa ajili hii mtu, twende. Basi mtu wa upande huu
Atamwacha babaye na mamaye.
angesimama nimuone, asimame asisimame? Mtu wa upande huu, hebu fanya haraka ukasimame jamani.
Asimame.
Nisaidieni kusimamisha mtu wa upande huu. Na kama ana baba na mama waweze kusimama.
Amen.
Waweze kusimama. Basi mtaweza kusonga hapa mbele kidogo tu. Songeni mbele kidogo tu. Mbele kidogo tu. Mbele kidogo tu. Hapo tu, usivuke mpaka hapo tu. Basi naomba kipaza sauti kwa baba, babake huyu msichana na mamake huyu msichana. Niweze kusikia, je, ni kweli huyu ni mtoto wao ama naomba nina guess? Hebu mpatie hiyo microphone. Nataka uangalie kule kwa sababu ya yule kurekodi na kupata hiyo evidence kwa jina la Yesu. Karibu sana baba, unasikiaje? How you feeling? Ni kweli huyu Emily ni mwanao ama anaweza kuwa ameenda amechukua mtu ameambia kuja tu ni twende kazi?
Nina furaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa James Nzaka. Emily ni binti yangu wa kwanza na nashukuru siku ya leo nina furaha isiyo na kifani.
Mungu awabariki.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Mamake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Emily mtoto wangu wa kwanza na amezaliwa 1995 na Mungu ambariki.
Amina. Piga Yesu makofi mazuri. Mamake Emily anasema mtoto wake wa kwanza amezaliwa 19. Amina. Na mama na wewe pia karibu. Karibu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rachel James. Emily ni mtoto wangu, ni mamake mdogo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu baba aliweza kama yeye, ana neema. Ako na mbili. Sema amen. Haleluya. Ni nini baya na wewe? Si ucheke. Si useme asante Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani leo Emily analetwa na mama wawili. Na Emily si uko na neema. Haleluya. Sema amen. Basi ninaomba kwa heshima basi mamake mzazi na babake mzazi wa Emily wamshike mtoto wao mkono, watokee naye huko polepole, na babake mzazi na mamake mzazi wa Sylvester washike mtoto wao mkono, wanisongeshe pale karibu. Hao wanatoka wapi? Nyinyi mnatoka wapi? Nyinyi wa wapi? Kijana anatoka wapi? Wapendwa oye, tunayo hatuna?
Tunayo.
Mwanaume anatoka wapi? Mwanaume anatoka Bungoma. Sema Bungoma. Sema Bungoma. Sema Bungoma. Na mwanamke anatoka wapi?
Mariakani.
Sasa tuendeje hiyo safari? Hebu mnisaidie kupanga safari. Twende Ebungoma. Haleluya. Okwama Ebungoma, omusecha omusiani okwama Ebungoma. Anatoka Ebungoma. Sasa ndio huyo anakuja, kuja kuja kuja. Amefika wapi? Amefika wapi? Mbele morebo, mbele morebo. Mzazi wangu amekubali ulimukana we ndugu. Wewe ni wangu sitakuacha. Mzazi wangu amekubali ulimukana we ndugu. Mbele morebo, mbele morebo, mbele morebo. Kamata break. Sema baadaye. Sema baadaye. Sasa hapo umefika ni wapi? Amefika baba. Hata hajafika Mtito Andei. Acha. Bungoma ni mbali. Bungoma ni mbali. Amefika Kisumu. Ananyosha, nyosha kidogo. Twende, nyosha kidogo. Nyosha kidogo. Amefika Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Ako Nairobi, eh? Amefika Nairobi. Hebu kunywa soda kidogo, kunywa juisi kidogo. Haleluya. Na wazazi wako wanakuleta, walikuleta usome, lakini kumbe ungekuja kupokea bibi. Haleluya. Wazazi walimleta kusoma, kumbe neema ilikuwa inatafutia mtu bibi. Kando na masomo akaongezewa +1. Na kando na +1 akaongezewa mshele. Wanasonga, tusonge, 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 tusonge. Wakafika, twende, twende, tusonge, tusonge, tusonge. Wamefika Mtito Andei. Sema Mtito Andei. Haya, hawa nao wameanza kuoga. Yule ameanza kuoga mpepete. Anaanza kuoga. Bwana asifiwe. Anaanza kuoga. Anaanza kuoga. Huyu anaendelea na safari. Tuendelee. Huyu naye anaoga. Huyu naye anaoga. Amevaa, anatoka. Na wewe toka. Na wewe toka. Na nyinyi mnamleta pole pole, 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 pole pole. Basi yeye inasonga na huyo anakuja na pikipiki. Kuja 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 kuja. Wakapatania Mariakani. Hai hai Mariakani. Kamata breki. Mtu akaona mwana inyanya, mwana iswere, mwana idumu. Haleluya!
Kwa gari wakajipata wameingia kwa gari, huyu ameomba lift. Sasa wazazi, ikabidi wazazi, mtu Sylvester ataacha baba na mama, Emily ataacha baba na mama. Mbona sio ni kelele? Sasa baba na mama, salamia wenzako wa huku roho safi. Yaani peaneni roho safi. Shikeni huo mkono. Chukueni mkono wa Sylvester. Wakina mke, peana mke, peana msichana, shika mkono, peana mkono jamani. Pea mwanaume, wapee. Pea wazazi mke, pea wazazi na nyinyi mwende. Wazazi wa msichana, peeni hao wazazi msichana wao na roho safi, muhagiane. Nisaidie baba, nisaidie wanielewe. Mchukueni msichana hadi mnalindanga. Mchukueni huyo msichana, pea wazazi wa hawa. Angalia nyinyi hamjapokea msichana na mnaenda kwa jeko. Endeni mchukue mama mai chemubu kule muhana wengwe. Chukua huo mkono wa msichana baba, peaneni. Mama sogea, chukua mtoto wako. Haya, kwa heri ya kuonana baba. Simama naye upande huu. Asante sana. Haya mama na baba mnaweza enda. Mmenimalizia kazi yenu. Sema amen. Mmenimalizia kazi yenu, mnaweza enda sasa. Mmeniruhusu, mmenipa roho safi. Sylvester, songa mbele kidogo. Haya sasa mmepatana, geukeni mwanze kukuja Mombasa. Mombasa mnakuja, mnakuja. Mombasa tunakuja, tunakuja kwa Bwana. Mombasa tunakuja, tunakuja kwa Bwana. Mombasa tunakuja, tunakuja kwa Bwana. Mombasa tunakuja, tunakuja. Mombasa tunakuja. Wamevuka feri, wamevuka feri, geukianeni, angalianeni, wamefika Amani Gospel Church. Wapi makofi?
Kwa majina naitwa Sylvester Simiyu na Busoba.
Simiyu Sylvester na Busoba, sio?
Yes.
Asanteni sana. Basi katika process yenye iko mbele yetu, maybe kuna sababu yoyote kwako Sylvester nisiendelee na hii process na nisiendelee na viapo na shughuli zote zilizo mbele yangu. Maybe una sababu yoyote ya kuzuia kabla tujaanza safari, maybe useme, utoe sababu ya kunizuia nisiendeleze ibada hii.
Kuna lolote labda?
Hakuna sababu yoyote.
Wapi kelele ya Sylvester? Je, Emily Sylvester, unayo sababu yoyote? Maybe umeamua kugeuza nia, maybe umefikiria, ngoja kwanza, maybe umefikiria, maybe unaweza kuwa umeonekaniwa usiku kwa ndoto, ama unaweza kuwa umeota kitu kingine, ama unaweza kuwa umeamua kubadilisha nia sahihi sahihi, ndio umemuona kasikia tu umebadilisha nia. Hebu tuambie, je, uko tayari ama kuna sababu yoyote ambayo inaweza kunizuia?
Hakuna sababu yoyote, niko tayari.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa Sylvester, kwa muongeo wa sauti, huyo ndiye ama si? Kwa muongeo wa sauti mwanzo,
Kwa mwongeo wa sauti ndiye.
kwa muongeo wa sauti ndiye, na kwa muonekano unataka uconfirm. Take your time, go round, inama, inuka, pindua, geuza, to make sure ni yako, ndio nifanye chochote. Kwa sauti ni Esau, lakini pima kabisa, unaruhusiwa. Hiyo uso, hebu funua uangalie, toa hiyo kitu uangalie kama ni yeye ama. Chungulia kwanza kwa mbali. Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye.
Yes.
Sasa toa hiyo kitu basi muone vizuri. Wapi ukiona mtu. Je, nitakuuliza maswali haya, kama tunakubaliana utaniambia ndio, na kama hutaki utaniambia la.
Ndiyo. Hapana.
Je, wewe ndiwe Sylvester na Busoba? Wewe ndiwe Simiyu Sylvester na Busoba?
Ndiyo.
Ndiyo, ni mimi.
Je, wamchukua huyu Emily Nyanzi Nzaka awe mke wako wa halali wa ndoa?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda
Ndiyo, nitampenda.
daima?
Ndiyo, nitampenda daima.
Sisikii ukijibu vizuri. Je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda.
Hapo nataka uconfirm vizuri. Je, utampenda
Ndiyo, nitampenda daima.
daima? Kwamba kutoka leo, kwa shida, kwa mabaya, kwa utajiri, kwa umaskini. Rudia maneno haya. Kutoka leo, kwa shida, kwa mabaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika uzima,
Kutoka leo, kwa shida, kwa mabaya, katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika uzima, nitakuwa nawe hadi kifo kitutenganishe.
nitakuwa nawe hadi kifo kitutenganishe. Piga Yesu makofi mazuri. Narudi kwa Emily Sylvester. Je, wewe ndiwe Emily Munyanzi Nzaka?
Ndiyo, ni mimi.
Sisikii. Je, ni wewe Emily Munyanzi Nzaka?
Ndiyo, ni mimi Emily Mnyanza.
Je, wakubali kuolewa na huyu mwanaume anajiita Simiyu Sylvester na Misoba awe mume wako wa halali wa ndoa, kumheshimu daima?
Ndiyo, nimekubali kabisa. Ndiyo, nimekubali. Ndiyo, nimekubali.
Sema nitamheshimu daima
Nitamheshimu daima.
toka leo, kwa shida, kwa mabaya,
Toka leo, kwa shida, kwa mabaya,
kwa shida, kwa raha, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika uzima, hadi kifo kitakapotutenganisha.
kwa shida, kwa raha, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika uzima, hadi kifo kitakapotutenganisha.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Je, Sylvester, ninakuuliza, je, unaahidi madhabahu haya na kuahidi mbele ya watu hawa kuwa utampenda huyu mke na mheshimu kwa kumpenda, kumjali, kumstahi, kumstiri na kumhifadhi awe mke wako pamoja katika uvumilivu unapozidi kuwa pamoja na katika kuongezeka? Sema ndio utafanya, ama kama hutaki sema la sitafanya.
Ndiyo, ndiyo nitafanya. Ndiyo, nitafanya.
Kama labda hutaki sema la sitafanya.
Ndiyo, nitafanya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Emily, unaahidi kumheshimu huyu Sylvester,
Ndiyo, naahidi kumheshimu.
kumjali, kumstahi, kumstiri, kumhifadhi kwa mume wako katika uvumilivu pamoja naye.
Ndiyo, nimekubali.
Je, Sylvester, unaahidi kuwaacha wengine wote? Sylvester, kwa je, unaahidi kuwaacha wengine wote?
Ndiyo, naahidi.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Amen. Wale wa mwanzo mwanzo kabla ujue Sylvester, wale wa primary, wale wa pale labda vichakani, sijui, Mungu ndiye anajua. Wale wa pale shuleni wa madeski, sijui, Mungu anajua. Wale wa kwanza kwanza kukuapproach, unaahidi kuachana nao wote na kuachana na uhusiano mengine yote,
Niliachana nao kitambo,
na unaahidi kuonana na kuona Sylvester peke yake mbele yako, utaona mwingine.
sioni mwingine na sitaona.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna ishara yoyote ya kuonyesha uko serious haya mambo mnafanya? Huyu bwana atafanya harusi yake. Wale wazazi mnapeana watoto wetu wakibeba pete, wakisimamia harusi, lazima watazika roho. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtoto mdogo huyu ametumika kama malaika kuleta kifaa cha maana sana. Amebeba boksi ya covenant, covenant katikati ya ndoa hii. Ninamtakasa kwa damu ya Yesu, asije akapigwa na roho zote za kila aina. Ninamfunika na kuombea nyota yake ikang'ae, kama vile ameleta nyota hii ikang'ara, wacha ukamsababisha naye kung'ara.
Katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu aliye Bwana mkombozi wetu, naomba na kuamini. Sema amen. Funga macho yako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaleta pete hizi mbele zako kama agano ambalo linataka kuwekwa Bwana. Ni vifaa ambavyo vimetengenezwa na mwanadamu, lakini sasa vinaenda kutumika kama mviringo wa agano. Ninaondoa kila spirit ambayo inaweza kuja kupitia katikati ya pete hizi, kodi ambazo zinaweza kuwa zimeandikika juu yake, katika jina la Yesu. Bwana, ninapowapa maharusi wanapobadilishana, utukufu wako ukawe juu yao, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, tuomba na kuamini. Basi nikiomba msimamizi uweze kuja kunichukulia ili Bwana achukue yake na bibi na mke achukue yake, na itakuwa ya baraka tena sana na sana.
Chukua ya hii
Chukua yako Sylvester, yani yenye utamvalisha mke wako, na mke wake naye achukue ile ambayo unaweza kumsaidia kushika hilo ua kidogo. Basi nataka nifanye kitu ambacho ni tofauti kidogo. Nataka nikupatie muda kabla sijawapa maneno haya yaliyoandikwa hapa. Nataka uchukue fursa hii Sylvester na kusoma kwa pete hiyo ukiwa umeishikilia juu mwanzo, ufanye maapizo katika binti huyo, vile unavyosikia kupitia pete hiyo, agano ambalo unampatia huyo mke. Naomba kukupa nafasi ya dakika 2 ukajieleze kwake, ana ni mpenzio. Sawa, kidogo watengeneze kitu hapo vizuri, alafu wapendeza. Hiyo ni mafuro mafuro mafuro, imeshika. Simamizi, najua tutamtoa faini ukishinda
vitu vya kigeni,
Nataka aliyeanza ni nani? Sylvester. Naomba ushike mkono wake wa pete. Songeeni karibu, mmesimama mbali sana. Songeeni karibu sasa, niangalie. Songeeni, angalianani kwa macho. Eye contact, maintain eye contact like for 10 minutes. Usiniangalie.
Angalia.
Wewe unafikiri ni rahisi kuangalia kwa Pastor, fanya haraka haraka ya nini? Ni siku yao. Kama una haraka enda. Enda reception peke yako na uende nyumbani. Haya, sasa shika mkono wake wa pete Papa Sylvester. Naomba ushikie kwa juu.
shika mkono wake
Ushike mkono wa pete. Asante. Wote tuna confirm ni uongo ama sio? Najua hapa ni wengi mnajifundisha pia. Sasa nataka uinue pete hiyo uiweke pale kwa hapo juu. Inua kabisa tuone, tuone. Inua mkono wake huyo Sylvester. Asante. Unalalamika nini nini? Wewe unalia. Weka kwa kidole kile ni gani? Haya, nataka umwambie maneno yako mwenyewe. Usiingize ikiwa hapo. Sema maneno, tupa mistari.
ongea maneno yako tu mazuri.
Mambo ya kupeana watu kwa Kenya hapa. Tupa mistari.
Mimi Sylvester, kwa pete hii nakupa pete hii kama ahadi ya mimi kukupenda na kukutunza kama mke wangu. Hii ni ishara ya upendo wangu kwako. Ni ndogo, lakini upendo wangu ni zaidi ya hapa. Kwa pete hii Popote ukiwa nayo ukumbuke kwamba nakupenda na ninakujali na nitakutunza mpaka pale ambapo kifo kitakutenganisha.
Umemaliza mistari? Bado. Ongelea, ongea. Tupa mistari.
Ukiwa na hii ujue kwamba usiwahi itoa, ujue kwamba ni kama sehemu yangu ambayo utakuwa nayo kila wakati.
Kwa pete hii, rudia maneno sasa nakusaidia kwa pete hii nakupa wewe fulani fulani wa fulani
Kwa pete hii nakupa wewe Mnyazi Emily Nzaka
kama ishara ya upendo wangu mwingi
kama ishara ya upendo wangu mwingi kwako,
kwako, upendo usio na mwanzo na mwisho,
upendo usio na mwanzo wala mwisho,
na kuchagua leo uwe wangu, nikiwaacha wengine wote
na kuchagua leo uwe wangu, nikiwaacha wengine wote
na kuambatana na wewe.
na kuambatana na wewe.
Be my partner, be my love, be my best friend, today, tomorrow and always.
Be my partner, be my love, be my best friend, today, tomorrow and always.
Ni neema imenifanya hivi, ni neema imenibeba.
Ni neema imenifanya hivi, ni neema imenibeba.
Kwa jina la Baba, tukiingiza hema kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho.
Basi ni majira na majira na masaa ya Emily. Umeshika pete? Haya, inua weka hapo juu kwa kidole yake ya pete. Sema maneno, tupa mistari sasa. Tunasikiza. Nyamazeni kimya msikize.
Mimi Emily Mnyazi Nzaka nimeamua kuolewa na wewe siku ya leo. Nimeona wengi lakini sijawakubali na sijawapenda. Nimefatwa na wengi lakini sijawakubali. Nimekupenda wewe kipenzi changu cha moyo. Kila ninapokuona ninafarijika. Kila ninapokuona ninatabasamu katika moyo wangu. Naomba ninapokuvisha pete hii uwe wanikumbuka mahali popote, hata kazini ukienda ukumbuke kuna mtu pamoja. Ishara ya pete hii naomba ikawe heshima katika ndoa hii.
Umemaliza mistari? Mimi nasikia bado, endelea. Na mistari isiishe bado. Unasemaga siku yangu.
Niliwacha wote Rabai nikazunguka Mariakani sikupata. Nilipofika Likoni nikakutana na Mia Sylvester Handsome. Aliponiona na kunirushia mstari nikamkubali awe mume wangu wa maisha.
Atosha. Sema amen. Kwa pete hii. Sema kwa pete hii.
Kwa pete hii nakupa wewe Sylvester Simiyu na Busola
Fulani wa fulani kama ishara ya upendo
kama ishara ya upendo na heshima yangu kwako, upendo usio na mwanzo wala mwisho.
na heshima yangu kwako, upendo usio na mwanzo. Nimekubali kuchaguliwa na wewe,
Nimekubali kuchaguliwa na wewe mume wako,
niwe wako, nawaacha wengine wote
kawacha wengine wote na kuambatana
na kuambatana na Wewe,
Na wewe
be my partner. Be my partner.
be my partner, be my best friend, and today, tomorrow, and always.
Be my best friend. And today, tomorrow, and always. Kwa jina la Baba
Kwa jina la Baba na la Mwana.
na Mwana. Amen. Sylvester,
Yes.
unajua hii mambo umekuwa mkifanya chini ya maji. Watoto waende Sunday school. Watoto wote Sunday school, kuna keti natoka. Wewe, watoto wote Sunday school. Kama ni mtoto, nasema Sunday school kama mnatembea mkatoto. Kama ni mtoto aenda Sunday school.
Yatokana kule.
Emily, Gen Z, Gen Z bakini, mnajifanya na mnafanyanga hivi vitu. Tumeenjoy hapa. Watoto wa Sunday school. Sasa, semeni sasa. Sasa ndio wakati wa kutoa sadaka. Sadaka. Wa kutoa. Sasa. Sasa Sylvester, hii mambo umekuwa ukifanya. Nataka umuhagi mke wako ili umuhagi na wewe mwenzako. Onyesha ishara nyingine ya mwisho ama ya mwanzo wa kuonyesha mapenzi yenu. Nitahesabu 1 na nitasupervise. Nisiporidhika mnarudia. Bwana asifiwe. Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kuna uko wapi? Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sijaridhika bado. Twende kazi. Haya, shika huo mkono. Shika huo mkono vizuri. Shika huo mkono vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wapi makofi ya wapendwa hao, ya watumishi hao? Wapi makofi wao? Nataka basi hapa tu mbele mpande kwa madhabahu haya juu, mpate meza hapa kwa urahisi tu, fikishwe hapa, nitoe ile meza hapa. Ndio mmeweza sasa hivi. Yaani after 5 minutes basi, na nilikuwa nimekuaminia. Yaani unachoma. Mzee na vile umeng'ara umechoma. Umewang'arisha. Sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Naomba basi niletewe viti viwili
Bwana ye, Bwana ye,
Yesu, Yesu,
Bwana ye, Bwana ye,
Kitu kimoja tu, only one chair kwa sababu ya
Yesu,
mchungaji wangu ni uzima.
transport manager, the white vehicle, gari ya white imeblock, kuna mtu anataka kutoka na gari lake.
Bwana ye, Bwana ye, Bwana ye,
Tafadhali, the white vehicle. I think Mike, wherever you are, ufanye haraka ukaondoe ile gari.
mchungaji ni uzima.
Just one chair. Naomba mkuje maharusi.
Uweze kupata huko wageni. Weza kuja na
Bwana
tembelea mkono wako. Tembelea mkono wako.
ndiye uzima wangu, sipungukiwi na kitu.
Anza na